Leo tupo katika makao makuu ya Al-Hikma Foundation tukiwa tunahitimisha hafla au semina ya siku 7 takriban ya kuwafundisha watoto sala. Semina hii inajulikana kwa jina la nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuwa wafundisheni watoto wenu kuswali pindi watakapofikisha miaka 7. Kwa hiyo kupitia katika agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kuwafundisha watoto sala pindi watakapofikisha miaka 7, basi Al-Hikma Foundation hii ni mara ya pili sasa imeamua kutumia vema kabisa hizi likizo za kufungwa kwa shule ili kuwafundisha watoto wetu wa Kiislamu namna ya kutawadha, ya kuchukua udhu kiusahihi kabisa na namna ya kuswali, ambapo leo insha Allah tunahitimisha. Watoto hawa mnawaona ni watoto kutoka katika maeneo mbali mbali. Waliotuitikia wanafika kama 430, lakini waliochukua fomu na wakajiunga na program, lakini bahati mbaya waliowaleta watoto kwa muda wa siku 7 ni kama 230. Na tumejifunza jambo hapa kwamba wakati mwingine tufanye mapema kabla ya wazazi kutawanyika na watoto wao kwenda katika mapumziko mbali mbali. Huu ni mwanzo, na mwanzo anasema ni mgumu, na semina hii hasa inalenga kuwalea watoto katika maadili mema na kuwafundisha swala. Swala ndio mama wa ibada zote katika Uislamu. Bila ya swala hakuna Uislamu, hakuna imani na hakuna chochote.
Kwa jina naitwa Abbas Makbuli Mwaji, ni mwalimu wa Primary School, Al-Hikma Primary School. Katika hii semina yetu ya mafunzo ya swala ya Balaghtu Sabi wa Badatu Swali, mimi ni katibu wa hii semina. Katika kuna mengi ambayo tunayalenga, lakini kubwa zaidi ambayo tunalilenga kama vile Sheikh ambavyo alituelezea Sheikh, manake yeye ndiye alikuja na hii fikra ya semina. Sheikh Nuruddin Kishki ndiye alikuwa ambaye ni mkurugenzi wetu wa taasisi, yeye ndiye alikuja na hii fikra ya mafunzo ya swala, na alhamdulillah alipoleta fikra ile kwa walimu wa primary, sisi tukaibariki, kwa sababu alitutaka tuandae semina, lakini pia alitutaka tuandae kitabu. Kwa yote haya tukayakubali, na alhamdulillah tukaanza semina Septemba mwaka huu tulionao 2019, semina yetu ya awali ambayo ilishirikisha takriban watoto 157. Na semina yetu ya pili ni hii ya leo ya ambayo ilianza tarehe 21 mpaka leo tarehe 28 Desemba 2019, ambayo semina hii imeshirikisha watoto 205. Malengo makubwa kulingana na jamii ya Kiislamu kama vile alivyotueleza Sheikh na alivyoona kwamba kuna vijana wengi wa Kiislamu ambao umri wa miaka 7 8 hawajui kuswali swala vile inavyotakiwa. Yani kule kuswali kusahihi watoto wengi hawafahamu. Kwa Sheikh likamsukuma hili na akalileta kwetu. Na kweli tumeliona hilo. Unakuta mtoto ana miaka 10, ana miaka 7, lakini ukimwambia hebu rukuu unasema nini, inakuwa ni mtihani. Tahiyatu unasemaje, unakuwa ni mtihani. Lakini alhamdulillah kwa kadiri tulivyoanza kwa semina yetu ya mwanzo tulifaulisha ambao walifanya vizuri wanafunzi takriban 132, na kwa semina yetu hii ambayo imeshirikisha wanafunzi 205, wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi ni wanafunzi 121, na wanafunzi ambao wamefanya vizuri ya wastani ni wanafunzi 57, na tuna wanafunzi takriban 27 ambao hawakufanya vizuri.
Naitwa Jumanne Mangube, mimi ni mzazi wa Yunus Jumanne Mangube na Yasir Jumanne Mangube. Wote nimewaweka kwenye program hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu swala zima la kuswali kwa watoto wadogo. Kwanza mashaallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Sheikh Nuruddin Kishki kwa kuangalia na kuratibu swala hili, kwa sababu swala la mwanzo kabisa ambalo tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni swala la ibada, hasa swala. Kwa hiyo watoto wanapojua namna ya kuswali kuanzia mwanzo wa kutia udhu mpaka mwisho wa swala, hili ni jambo muhimu na litawawezesha watoto wetu na kujenga jamii, kwa sababu jamii ili iweze kujengeka lazima iweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na moja ya wapo ya jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu anaweza kufahamika ni katika swala. Kwa hiyo sisi wazazi, mimi binafsi tumepokea hili kwa furaha Na tunashukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuwezesha kuratibu suala hili. Kwa hiyo tunaomba hili liweze kuendelea, lakini pia wazazi tuweze kuitikia kwa wingi zaidi mara nyingine litakapoitishwa, ili kuweza kufanikisha hili na kuhakikisha watoto wetu wanapata msingi bora wa swala.
Jina langu ni Ibrahim Nurdin Muhammad. Niko darasa la mwakani nitakuwa niko darasa la 5. Wamenipokea vizuri ikiwa nasoma. Ilikuwa hapa nilipokuja ilikuwa sijui kitu, lakini walimu wangu walinifundisha vizuri sana.
Wamekufundisha nini walimu?
Wamenifundisha kuswali na dua za kumaliza kuswali, dua zote za swala.
Sasa mfano imamu anasema samia Allahu liman hamida, wewe unatakiwa useme nini mwenyewe?
Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fil.
Wasallam. Naitwa Ustadh Sharif Saleh Masud kutoka katika taasisi hii ya Al-Hikma, ambapo leo tupo katika hitimisho la mafunzo ya swala kwa watoto waliofikisha umri wa miaka 7, na takriban jambo hili tumeanza tarehe 21 mwezi huu wa 12 mwaka 2019, ambapo leo tarehe 28 tunalimaliza hili jambo kwa kuwatunuku vyeti na kuonyesha matendo kile walichojifunza mbele ya wazazi wao. Jambo hili limetangazwa kwa jamii kwa ujumla, haijaangalia mtoto ambaye anasoma Al-Hikma peke yake. Mtoto ambaye yupo mtaani, ambaye mzazi anataka mwanae ajifunze kujua swala na amefikia umri wa miaka 7, anaruhusiwa kumleta mtoto, na tukawachukua tukawapa fomu wakajaza. Jambo hili lilikuwa tumelifanya ni bure kabisa. Kwanza tunategemea jambo hili litapokelewa kwa mwitikio mkubwa kwa madrasa zingine na taasisi zingine za Kiislamu. Lisiishie tu hapa Al-Hikma, sisi tumeanza, lakini inshallah tunategemea wenzetu watalichukua na wao wataliendeleza na wataliboresha zaidi, hususan mikoani, kwa sababu bado kuna changamoto za mafunzo ya dini mikoani. Kwa hiyo jambo hili pia lichukuliwe mpaka mikoani inshallah.